Naam, karibu sasa katika Uchumi Zone ambapo serikali imewataka wamiliki wa ardhi waliobadili matumizi kinyume cha sheria kuhakikisha wanalipa kodi wanazodaiwa haraka iwezekanavyo. Azizi Kindamba ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio na Asia Matona.
Serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Rais John Pombe Magufuli imeweka kipaumbele katika suala la ukusanyaji wa mapato kama njia mojawapo itakayolikwamua taifa dhidi ya matatizo madogo madogo yanayowakabili wananchi. Miongoni mwa sekta zinazotakiwa kwenda sambamba na azma hiyo ya serikali hivi sasa ni pamoja na sekta ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, ambapo sasa ipo katika hatua za mwisho za kuanza kukusanya kodi kwa wamiliki waliobadili matumizi ya ardhi kinyume cha sheria. Dennis Rugemalila ni mkuu wa kitengo cha kodi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, anaelezea azma hiyo ya serikali.
Wizara inatekeleza mpango wa ukusanyaji wa kodi ya pango la ardhi na kutoza faini kwa maeneo yote ambayo wamiliki wamevunja masharti ya uendelezaji. Tunatekeleza kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999.
Ili mpango huo uweze kufanikiwa, ni lazima idara ya kodi ya wizara hiyo iweze kuweka nguvu ya kutosha katika suala zima la ukusanyaji wa kodi hizo. Na hapa mkuu huyo wa kitengo cha kodi anaweka wazi kiasi ambacho hadi sasa kimeshakusanywa.
Mpaka sasa wizara imeshakusanya zaidi ya bilioni 46 kwa lengo la kukusanya bilioni 70. Kwa hiyo tuko kama asilimia 68 ya lengo.
Aidha, mkuu huyo wa kitengo cha kodi anabainisha maeneo ya kipaumbele ambayo wamepanga kuanza nayo katika operesheni hiyo na jinsi watakavyoshughulikia suala hilo.
Kila mkoa una potential zake, lakini mkoa wa Dar es Salaam sana ndio kuna walipa kodi wengi na potential.
Kwa mujibu wa serikali, mpango huo unatekelezwa kwa mujibu wa sheria ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007, ambapo mwendelezaji yeyote wa ardhi anayekiuka maelekezo yaliyotolewa katika vifungu namba 29 hadi 31 atatakiwa kutozwa faini.
Shukrani Asia Matona kwa taarifa hiyo ya kwake Azizi Kindamba ambayo ameangazia masuala mazima ya uchumi. Mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone, punde utapelekwa viwanjani.
Matokeo unayafahamu. Tunaamini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Hivyo jiunge nasi Habari Clouds tukupe undani wa viwanjani leo.